Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mema mengi kwa kuturuzuku sote siku hii adhimu tunapofanya kumbukizi ya siku ya uhuru wetu. Katika hakika tunastahili kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha nichukue fursa hii adhimu kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kukubali kujumuika nasi kwenye tukio hili la kihistoria. Tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru pia wenyeji wetu wa wilaya ya Singida kwa kukubali kubeba jukumu hili la maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya uhuru wa Tanzania bara kwa kupanda miti, lakini pia tunawashukuru wote waliofika katika maadhimisho haya na Mungu awabariki wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya tunayafanya kwa kupanda miti katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida ili kuboresha hali ya mandhari, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuongeza lishe kwa jamii ya hospitali na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ya nyanda kame nchini na unakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi kama ilivyo mikoa mingine nchini. Kwa kutambua adha zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, mkoa umefanikiwa kuhifadhi jumla ya hekta 418,787 za misitu ya asili zikiwemo hekta 16,393 za hifadhi za nyuki. Aidha, katika kuongeza nguvu katika uhifadhi wa misitu na mazingira, mkoa umepanda jumla ya miche ya miti 33,253,602 sawa na asilimia 63 ya lengo kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na kati ya miti hiyo iliyopona ni 19,854,571 sawa na asilimia 59.7 ya miti yote iliyopandwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mvua za masika kuanza mnamo wiki ya tatu ya mwezi Novemba mwaka huu, mkoa kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa ulianza kupanda miti haraka ili kuendana na msimu wa mvua kwa nia ya kunusuru miche mingi ya miti isikauke, hasa nyakati za vipindi virefu vya ukame vinavyoanza mwezi Januari mpaka mwisho wa mwezi Februari. Hivyo kwa kipindi hiki cha mvua tayari jumla ya miche ya miti 1,768,192 ikiwemo miti 5,450 iliyopandwa jana tarehe 8 mwezi wa 12 2024 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa. Aidha, miti hiyo iliyopandwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa imejumlisha miti ya vivuli, matunda na mbao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa unatarajia kuendelea na zoezi la upandaji miti ipatayo 5,395,909 mpaka mwisho wa msimu wa mvua, na miti hii itapandwa katika sehemu mbalimbali ikiwemo vyanzo vya maji, taasisi za serikali, watu binafsi pamoja na taasisi za kidini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhifadhi mazingira, mkoa umejiwekea dira na mwelekeo katika kusimamia mambo yafuatayo. Moja ni kuongeza utekelezaji wa upandaji miti kutoka asilimia 63 ya sasa mpaka asilimia 90 ifikapo 2030, ambapo kuanzia 2024-25 mkoa utaongeza upandaji miti kwa asilimia 4.5 kila mwaka. Na pili ni kuongeza idadi ya misitu ya hifadhi kwa takriban hekta 100,000 ifikapo 2030 ili kuendana na lengo la nchi la kuongeza maeneo ya hifadhi kwa hekta milioni 5 ifikapo 2020 na 30. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kufikia lengo la kuongeza upandaji miti kutoka 2030, mkoa utafanya mambo yafuatayo. Moja ni kuandaa na kuongeza idadi ya maandiko yanayokidhi matakwa ya kuomba ruzuku ya upandaji miti kutoka Mfuko wa Misitu Tanzania kwa halmashauri zote za mkoa. Hata hivyo, kwa mwaka 2024-2025 jumla ya halmashauri tatu zilifanikiwa kuandaa maandiko hayo na tulipata fedha za ruzuku ya kutoka Mfuko wa Misitu Tanzania kwa takriban shilingi bilioni 115. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kukabiliana na changamoto Zinazokabili mkoa wetu, tumepanga kufanya mambo yafuatayo. Moja ni kuwahi kupanda miti kipindi cha mvua za awali zinapoanza, ili miche ya miti inayopandwa iweze kujijenga vizuri mizizi yake, kuepuka dhoruba ya vipindi vikame na hivyo kupunguza idadi ya miti inayokufa kwa sababu ya ukame. Na mbili, tutahimiza utunzaji mzuri wa miti pindi inapopandwa, ikiwemo kulimia visahani kuzunguka mashina ili kupunguza ushindani kati ya magugu na miche ya miti. Na tatu, kushirikiana na serikali kuu katika uhifadhi wa vichaka vya Itigi ambavyo vipo hatarini kutoweka kupitia Wakala Huduma za Misitu Tanzania. Lakini vile vile tutahamasisha halmashauri za vijiji kuingia katika biashara ya hewa ya ukaa ili kutoa wigo mpana wa uhifadhi wa misitu. Na pia tutaandaa mpango wa utekelezaji wa matumizi ya nishati safi ngazi ya mkoa na kusambaza kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na mwisho, kuendelea kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi katika kaya, taasisi.